Bila shaka ndo hivyo mpenzi mtazamaji, tumeng'oa nanga kutoka kaunti hii ya 43. Wanasema mgeni njoo mwenyeji apone, na kwa namna hiyo tupo hapa, umetuita tumeitika katika awamu hii ya Upeo wa TV47 na pia siku hii ya ukumbi wa siasa, tukiwa tunaangazia maswala ya ugatuzi miaka 13 baadaye. Ni kipi ambacho tumepiga hatua kwake, ni wapi tumekosea na ni wapi tunaweza kurekebisha? Hayo yote utakuwa ukipata baadaye, lakini kwa sasa haya ndiyo yaliyomo. Baadhi ya taarifa tulizokuandalia katika Upeo wa TV47. Wadau wa kandanda na usalama nchini wa warai wa Kenya kuzingatia kikamilifu kanuni za shirikisho la CHAN kuhusu idadi ya mashabiki wanaoruhusiwa kufika viwanjani,
Fans are extremely important for us, extremely important to have the fans. In fact, the fans are always called the 12th player. And we do not want to miss the opportunity to have the fans or to play before our own fans.
huku Kenya ikikodolea macho vikwazo vikali kufuatia ukiukwaji wa taratibu za usalama katika mechi zilizopita. Ukosefu wa ajira wazidi kuwanyima vijana wengi wa Kenya usingizi, huku ukatili wa polisi dhidi yao ukiendelea kuwakera hata zaidi.
Nyota aims to enhance youth employability, expand access to employment, promote savings, and strengthen youth employment systems and project management.
Na maandalizi ya kongamano la ugatuzi linalotarajiwa kung'oa nanga rasmi hapo kesho katika kaunti ya Homa Bay yamekamilika. Wakazi wa Homa Bay wameelezea hisia mseto kuhusu ushirikishwaji wao katika maandalizi haya. Naam, karibu popote pale ulipo katika taifa hili la Kenya. Jina langu ni Elizabeth Mutuku. Siku zote wanasema ndo hivyo, ukifika umefika, lakini sisi tupo hapa kuhakikisha kwamba yote unayapokea. Lakini tunaanzia hapa katika maswala ya tiketi za CHAN, wakati ambapo pia furaha bado ipo ndani yetu. Jina langu Elizabeth Mutuku. Lakini ni kwamba mashabiki wa soka kote nchini walio na tiketi za kufika uwanjani sasa watatakiwa kufika saa 5 kabla ya mechi kuanza. Haya ni katika mikakati ya kuhakikisha kuwa wadau wa soka humu nchini, ama mikakati ambayo imewekwa ili kuzuia vurugu wakati wa kuingia uwanjani, hali ambayo huenda ikasababisha Wakenya zaidi kuwekewa vikwazo zaidi. Haya yanajiri huku tiketi zote za michuano kati ya Zambia Jumapili zikiwa zimeuzwa. Mwanahabari wetu wa maswala haya ya michezo Alan ana mengi zaidi.
Licha ya vijana wa Harambee Stars kuendelea kuandikisha matokeo bora katika mechi za dimba la CHAN, tabia za Wakenya zinazidi kuwakera waandalizi na washikadau wa kandanda nchini. Kumeshuhudiwa vurugu ambayo nusura igeuke kuwa mitagusano katika mechi tatu ambazo Harambee Stars imecheza, hususan wakati wa mashabiki kuingia uwanjani.
CAF have taken decisions to fine FKF for the last 3 matches.
Na sasa kamati ya maandalizi ya ndani ikishirikiana na shirikisho la soka humu nchini FKF imewahimiza mashabiki kuzingatia kwa ukamilifu kanuni za siku ya mechi kuelekea mchuano dhidi ya Zambia Jumapili katika uwanja wa kimataifa wa Moi Kasarani.
Sunday, we have had meetings with the FKF, government and Ministry of Interior last night, and today we shall have another meeting to ensure that this bad behavior is not repeated on Sunday.
The tickets are sold out. Please watch the game from the comfort of your home or in your favorite social joint and cheer our national team from there.
Wito huu umetolewa siku moja tu baada ya shirikisho la soka barani Afrika CAF kulaani uvunjaji wa taratibu za usalama uliojitokeza katika mechi zilizopita za Harambee Stars, ukiukaji ambao tayari umezaa adhabu kali.
Me and my team at the federation, of course, we are deeply concerned about the fines that we are receiving every day after every match. And this will set us back. And it's very saddening that we will have to go back to the drawing board now and look at ways to raise resources that we had not even planned for.
To pay the fines that we had not planned for.
Kenya sasa imo kwenye hatari ya kulazimishwa kucheza mechi zijazo katika mataifa jirani iwapo masharti hayo hayatatii ipasavyo.
Kenyans, the future of Kenyan football now depends on our collective responsibility and cooperation. Continued security breaches risk attracting severe sanctions from the relevant authorities, sanctions that will ultimately deny Kenyan fans the chance to enjoy such events in the future.
Sio washikadau wa kandanda pekee, hali hiyo sasa pia inanyima usingizi wadau wa usalama. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen anawataka Wakenya kuwa makini na kuzingatia kigezo cha idadi ya mashabiki 60% wanaofika nyanjani kushabikia.
I want to request Kenyans, for the sake of our team, and if we all want Harambee Stars to reach finals, let us respect the regulations that CAF has put in place, and even the penalty they have given us to play 60% of the capacity. Let's just abide by it.
Baada ya tiketi za mchuano wa Jumapili kuuzwa zote Jumanne asubuhi, waandaaji wa dimba hili wamepanga kuanzisha kumbi maalum za mashabiki kote nchini ili kuhakikisha mashabiki wanatizama mechi.
Also making arrangements to set up official fan zones where supporters who might not have an opportunity to come to the stadium to watch the Harambee Stars final group match against Zambia this Sunday on August 17th in a safe and controlled environment.
Swali kuu linasalia, je, kamati ya maandalizi humu nchini utaupita mtihani huu wa nidhamu? Nzuki Alan, TV47, Nairobi.
Kazi safi Alan, na ni matumaini yetu kwamba na rai yetu hapa ndani ya TV47 kuhakikisha kwamba unafuata ama sisi wote wa Kenya tunafuata yale maagizo ambayo yamewekwa na Waziri wa Ulinzi Soipan Tuya. Ameahidi kuwa uchunguzi kuhusu mauaji ya watu 41 yaliyofanyika katika eneo la Todonyang katika kaunti ya Turkana yanaendelea. Waziri huyo amesema kuwa uchunguzi wa mauaji hayo utaendelezwa na idara ya polisi ya kitaifa, kwani tukio hilo lilifanyika katika mipaka ya Kenya. Akifika mbele ya kamati ya ulinzi bungeni, Waziri Tuya alidai kuwa Wizara ya Ulinzi ipo tayari katika mchakato wa kununua na aidha katika kaunti ya Turkana kuhakikisha kuwa maswala ya usalama yanaboreshwa zaidi.
Investigations into the massacre, and to say that the incident took place within our internal waters in Lake Turkana, and therefore making the involvement of the Kenya Defence Forces very limited. But that notwithstanding, investigations into the said incident were undertaken, but outside the Ministry of Defense. I'm happy to report to the committee that we have a process going on for acquisition of land, and this is in collaboration with the Turkana County government, to enable us establish permanent camps along and forward operating bases in areas prone to insecurity. And these are areas including Kokenye, Lochwakangei.
Kwingineko ni kwamba leo Wakenya wameungana kuadhimisha siku ya kitaifa ya vijana, sherehe zilizofanyika katika kaunti mbalimbali, huku vijana wakitumia jukwaa hilo katika kutoa maoni na matarajio yao kwa serikali za kaunti. Kaunti ya Lamu na Machakos zimeshuhudia mjadala mikali kuhusu masuala ya ajira, mabadiliko ya tabia nchi na pia nafasi ya vijana katika maendeleo ya taifa. Vijana wametoa wito kwa serikali kuanzisha mafunzo ya kiufundi yatakayowezesha kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia.
Kwa ukosefu wa ujuzi katika sekta zinazoshughulikia athari za tabia nchi unasababisha vijana wengi kukosa ajira.
Wana youth wako na changamoto nyingi. Mmoja wa changamoto zikiwa ni pata access to finances. Kitu ingine hawana better access to markets. Kitu ingine, the taxation required, like processes, they are very tedious, na pia the youth needs to be like wapate kuelewa how things are supposed to be done. I guess what I can say is they don't have access to skills, finances, and they don't have access to governmental platforms.
Tuko story next ni namna ni kwamba Rais William Ruto amesema kuwa serikali imeanzisha ama imeanza kutekeleza mikakati madhubuti ya kukabiliana na ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana. Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya vijana katika kaunti ya Kakamega, Rais William Ruto alikiri kuwa muda mrefu taifa hili halijakuwa na mipango thabiti ya kuwezesha vijana kupata ajira. Ametangaza kuwa benki ya uwekezaji kwa biashara za vijana itazinduliwa mwaka huu na kuna mtaji wa shilingi bilioni 9 kuhusiana na masuala hayo ya ajira kwa vijana.
Our Kenya Jobs and Economic Transformation Project, worth 20 billion, is also poised to support 42,000 enterprises, 600 business clusters, providing financing and facilities to scale up youth-led ventures. The Center for Enterprise, in partnership with Germany, will train young people in high-value industries at 6 special economic zones that are under construction. To further support youth-led enterprises, we shall, before the end of this financial year, launch the Youth Enterprise Investment Bank, capitalized at 9.75 billion to provide financing, credit guarantees, and capacity building for young people in enterprise. Nyota aims to enhance youth employability, expand access to employment, promote savings, and strengthen youth employment systems and project management.
Namna katika masuala ambayo tunafuatilia kwa karibu ni kwamba huku kaunti ya Homa Bay ikijiandaa kwa siku ya kwanza la kongamano la ugatuzi, wakaazi wageni mjini Homa Bay walijiburudisha na maonyesho ya kuvutia michezo ya kitamaduni ambayo yaliandaliwa katika fuo za Victoria. Shughuli hizo kutokana na mashindano ya mbio za maisha, vilevile meleki hadi michezo ya maarufu bao za ajua zilizowaleta pamoja wale ambao ni maelfu wa mashabiki ambao walishuhudia michezo hii, kukiwemo kabumbu iliyosakatwa baina ya uongozi wa bunge ama katika timu ya bunge na bunge na timu ile ya magavana katika ukumbi huu wa Homa Bay.
Sauti za vifijo, midundo ya ngoma na kelele za shangwe zikitawala anga katika fuo za ziwa Victoria. Msisimko ni dhahiri wakati washindani wakishindana kwenye maji kupitia mbio za mashua, wameelekea wakipambana kutafuta ushindi na mbao za jua zikileta mitikisiko na msisimko miongoni mwa wachezaji.
We have played so well. Yeah, I'm the champion of today and I'm always doing that.
Nitakupenda kushukuru hii michezo ambayo tumecheza Homa Bay Town for governor. Na hii michezo iko sawa kwa sababu sasa hii tumejulikana.
Lakini wakati michezo hii ikileta furaha na mshikamano, baadhi ya washiriki walieleza changamoto wanazokabiliana nazo, kuanzia uandaaji wa matukio hadi wito wa kudhaminiwa na kuungwa mkono zaidi siku zijazo.
We are playing just every day, but it's just ending like that.
But what we can request our governor or the people who are organizing this game for us, let us just not call us to come and play and leaving us just like that.
Waandaaji hata hivyo wanasema michezo ya kitamaduni inaendelea kuwa njia muhimu ya kuunganisha jamii na kusherehekea tamaduni. Mwenyekiti wa Umoja wa Usimamizi wa Fukwe ama BMU Edward Oremo anasema gati hilo jipya halitakuwa tu mahali pa kupakia na kushusha abiria, bali pia litaboresha usafiri wa ziwani.
The transformation of the pier in itself is a huge plus to Homa Bay County in terms of communication and transport. Particularly, you know that we are surrounded by the lake, and it's easier and safer to travel through the lake from one side of this county to the other counties.
Gati hilo kwa sasa limekuwa zaidi ya kituo cha kutia nanga. Limegeuka kuwa kitovu cha utamaduni, michezo na mshikamano, ikiweka hali ya furaha kwa wiki nzima kwa kongamano la ugatuzi. Brian Odhiambo, TV47 kutoka kaunti ya Homa Bay.
Bila shaka unatupata moja kwa moja kutoka kaunti 043 ambayo ni kaunti ya Homa Bay, ambapo hiyo kesho tunatarajia kwa mno zaidi kuhakikisha kwamba tunakupeperushia kwa njia moja kwa moja maswala ya ugatuzi. Tukisalia katika maswala mengine ni kwamba waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amepuuzilia mbali madai ya mizozo kati ama mzozo kati ya tume ya huduma ya polisi NPSC na huduma ya polisi ya taifa ambayo ni NPS kuhusu mishahara na majukumu ya uajiri na utendakazi wa polisi. Akizungumza katika jukwaa la usalama katika kaunti ya Nakuru, Murkomen amesema kuwa hakuna haja ya kuhofu lolote kuhusu mzozo huo, huku akiahidi kuwa kusawazishia majukumu ya pande hizo mbili ili uwiano kwenye idara ya polisi urejee. Mike Chalo alikuwepo kwenye mkutano huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Katika ziara yake ya usalama kwenye kaunti ya Nakuru, waziri wa usalama Kipchumba Murkomen ameutaja mzozo kati ya tume ya huduma za polisi NPSC na idara ya polisi kama usiokuwa wa kutiliwa shaka. Waziri Murkomen akisema ufa wa majukumu ya mishahara na uajiri wa maafisa wa polisi kati ya polisi na tume ya huduma zao ni mzozo atakaoumaliza, akiahidi kukutana na Inspekta Jenerali Mkuu wa Polisi Douglas Kanja ili kumaliza mvutano huo. Vilevile Murkomen akisema kuwa hakuna tofauti kubwa ya kimajukumu.
I want to assure Kenyans that there is no cause for alarm, as the Cabinet Secretary will transmit the regulations. And to start with, I have a meeting tomorrow with the Commission and the IG, and then we will work together until we find a solution.
Awali mzozo wa kimajukumu kati ya pande hizo mbili ulitokota na kusababisha pande zote mbili kufika katika kamati ya bunge la usalama ili kujibu maswali kuhusu sera za majukumu yazo.
Yeah, there has been previous debates around the role of the Commission and the role of the National Police Service itself insofar as recruitment and sometimes payroll issues are concerned. I just want to say that we will always strike a balance in terms of what the Commission can do and what the National Police Service can do.
Kipchumba pia ameahidi uajiri wa maafisa wapya 10,000 wa polisi utakuwa wa wazi, huku akitoa onyo kali kwa watakaopokea na kutoa hongo katika mchakato huo.
We are going to stand very firm against people who are going to take bribes in the process. We want to realign our public officers and to make sure that their work is properly done.
Aidha, ametoa onyo kali kwa viongozi wanaochochea vurugu na kueneza siasa za chuki na ukabila, vilevile akiahidi kukabili suala la mihadarati na magenge ya wahuni katika kaunti ya Nakuru. Mike Chelo, TV47.
Naam, katika masuala tofauti ni kwamba naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki ameahidi kuwa Wakenya kutoka eneo la kaskazini mashariki hawatapata ama hawatapitia msasa wa kibaguzi wakati wa kujiandikisha kwa kitambulisho taifa. Akizungumza baada ya kukutana na wabunge kutoka waliomtembelea nyumbani kwake, Kindiki amesema kuwa miradi ya maendeleo iliyokwama katika maeneo ya kaskazini mashariki itapewa kipaumbele kukamilika kabla ya mwaka 2027. Aidha, naibu wa rais ameelezea kuwa kuu ya Isiolo hadi Mandera yenye urefu 7 na 9 kipaumbele katika ajenda ya miundo misingi ya kitaifa.
I'm a great advocate of inclusion, equity, and the indivisibility of Kenya. And I believe every part of Kenya needs to be treated equally. Towns in Kenya today, if you ask the largest construction site now, it is an affordable housing site. So in about 5, 10, 20, 30 years, Kenya will change.
Is we want him to come back, we want this government to come back, and we want all those projects and programs to take off. And for us, for the first time in 63 years, now is when we consider ourselves citizens of this country.
Aware there are individuals who have taken time to profile this community, the community that we represent, including calling us Al-Shabaab, including questioning some of the deliberate government policies. This is the time to push back that narrative.
Namna tukirejea katika kaunti hii ya Homa Bay ambapo tunatarajia kongamano la ugatuzi, ni kwamba msongamano mkubwa wa watu na magari ulishuhudiwa mjini Homa Bay Jumanne, huku wageni kutoka pande zote za nchi wakimiminika katika uwanja wa shule ya wavulana ya Homa Bay. Hii ni katika maandalizi ya kongamano la ugatuzi linalotarajiwa kufunguliwa rasmi hapo kesho na Rais William Ruto. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Chichi Josephine ambaye amefuatilia masuala hayo, ni kwamba kongamano hilo limebeba matumaini makubwa ya kuinua uchumi na vilevile kuhakikisha kuwa ugatuzi unapanuka zaidi.
Kulikuwa na shughuli nyingi katika mji wa Homa Bay huku msongamano wa magari ukiongezeka ndani na kuzunguka eneo la kongamano la ugatuzi mwaka 2025 linalofanyika katika shule ya upili ya Homa Bay. Hii ikiwa ni hali isiyo ya kawaida katika mji huu. Wafanyabiashara waliongeza idadi ya bidhaa zao wakitumia fursa ya hafla hiyo kukuza mapato na kuimarisha biashara zao.
Na devolution iko sawa, town iko imebadilika, naona barabara zimetengenezwa, street lights ziko.
Naona Homa Bay imebadilika sana. President amefanya maendeleo vizuri.
Wakazi wa Homa Bay wanasema tayari wameanza kuvuna matunda ya kongamano hili na bado wana matumaini makubwa kabla ya ufunguzi rasmi wa kongamano hilo unaotarajiwa kufanywa na Rais William Ruto hapo kesho.
And hata watu wa bodaboda is very happy, watu wa biashara is very happy. If you go Homa Bay referral, it's very change and now it's very clean.
Kama sehemu ya juhudi za kuboresha sura na muonekano wa mji, taa za barabarani ziliwekwa huku barabara za mtaa wa Buu zikipatiwa majina ili kuwasaidia wageni kuelekea eneo la kongamano kwa urahisi.
Naona barabara zimetengenezwa, street lights ziko, biashara imekuwa mzuri. Mimi ni mama wa biashara, biashara imekuwa mzuri kabisa.
Chichi Josephine, TV47.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, kwa taarifa hiyo nachukua mapumziko ya dakika 2 au 3, lakini baadaye tukirejea taarifa zaidi kidogo, kisha tuingie katika maswala ya ugatuzi. Katika kipindi cha miaka 13, hatua zipi ambazo zimepigwa, ni wapi tupo siku hii ya leo, miongoni mwa mengine. Hivyo basi sicheze mbali.
Hey kids and families, get ready for the most fun-packed show around, Kids on the Block. Join us for awesome music, magical storytime adventures, and super cool arts and crafts. Plus, whip up tasty treats in our cooking corner. Learn, laugh, and create with us. Kids on the Block, where every day is a brand new adventure. Don't miss it.
Rise and shine with the ultimate morning power play from Monday to Friday, 6 a.m. to 8 a.m. Join Fred Indimuli.
Time for us to take a look at the headlines this morning.
As he takes you straight to the heart of the nation on Morning Cafe. From breaking down political intrigues to unpacking the stories shaping our country, this is where tough questions meet hard truths.
The president says he has cancelled, then they say, Igwe, Igwe, Igwe.
Stay ahead, stay informed, and stay connected. It's your go-to morning fix on politics, policy, and the pulse of the nation.
Raila Odinga has put Kenya's interests first for many times.
The State of the Nation with Fred Indimuli, Monday to Friday, 6 a.m. to 8 a.m., only on TV47. Your morning, your nation, your voice.
Business opportunities are like buses. There's always another one coming. Richard Branson.
No more excuses. It's time to rise, grind, and own your mornings. Join Coach Shadrack Ouma every Monday to Friday from 5:30 to 6 a.m. Only on TV47. Full body workouts, zero equipment, maximum results. Start strong, stay strong. TV47 Fitness with Coach Shadrack. Only on TV47.
Hey kids and families, get ready for the most fun-packed show around, Kids on the Block. Join us for awesome music, magical storytime adventures, and super cool arts and crafts. Plus, whip up tasty treats in our cooking corner. Learn, laugh, and create with us. Kids on the Block, where every day is a brand new adventure. Don't miss it.
Rise and shine with the ultimate morning power play from Monday to Friday, 6 a.m. to 8 a.m. Join Fred Indimuli.
Time for us to take a look at the headlines this morning.
As he takes you straight to the heart of the nation on Morning Cafe. From breaking down political intrigues to unpacking the stories shaping our country, this is where tough questions meet hard truths.
The president says he has cancelled, then they say, Igwe, Igwe, Igwe.
Stay ahead, stay informed, and stay connected. It's your go-to morning fix on politics, policy, and the pulse of the nation.
Raila Odinga has put Kenya's interests first for many times.
The State of the Nation with Fred Indimuli, Monday to Friday, 6 a.m. to 8 a.m., only on TV47. Your morning, your nation, your voice.
Business opportunities are like buses. There's always another one coming. Richard Branson.
No more excuses. It's time to rise, grind, and own your mornings. Join Coach Shadrack Ouma every Monday to Friday from 5:30 to 6 a.m. Only on TV47. Full body workouts, zero equipment, maximum results. Start strong, stay strong. TV47 Fitness with Coach Shadrack. Only on TV47.
Karibu popote pale ulipo, mara tena tuandamane hadi tamati, na tukisonga mbele ni kwamba migawanyiko katika chama cha DAP Kenya kati ya kiongozi wa chama hicho Eugene Wamalwa na naibu wake gavana wa Trans Nzoia George Natembeya ilijitokeza wazi hii leo baada ya gavana Natembeya na wafuasi wake kuondoka kwa kikao na wanahabari kilichokuwa kinaongozwa na yeye Eugene Wamalwa. Gavana Natembeya baadaye akiandamana na naibu gavana wa Kakamega Ayub Savula wakitangaza mrengo wao wa DAP Kenya Team Tawe na kukanusha madai kuwa chama hicho kinaingiliwa na Rais William Ruto kama ilivyodaiwa na Wamalwa.
Mwisho nataka niseme kwa Bwana William Ruto, if you think you are going to infiltrate this party the way you did the Jubilee Party of Uhuru Kenyatta, we want to tell you that we have our eyes open. We will not allow you to kill democratic parties such as ours or to undermine multi-party democracy.
But when you go out there and you are deflecting, ni kama shida zatoka mahali pengine, it means you are just paying lip service to the problems ambazo zinatusumbua. Na sisi tumesema tawe, tumekataa. Masuala ambayo iko ndani ya nyumba pale lazima tung'ang'ane nazo na lazima tu resolve. And in the fullness of time, Wakenya watajua ni nani kweli kweli yako kwa upande wa upinzani ama ni nani anataka kupiga kelele ila yetu aingie.
We had a meeting today, yes, but Eugene opened up. He said there's a leadership dispute because Natembeya wants his position. So we'll subject the decision of the committee to NEC. Whoever is strong, let him lead the party. And as we follow. And that is the only thing. A leader emerges. If Eugene will emerge, sawa. If it's Natembeya, sawa. Si ndio hivyo?
Kwingineko ni kwamba jumla ya wajumbe na washikadau 11,000 wamewasili katika kaunti ya Homa Bay kuhudhuria kongamano la ugatuzi mwaka 2025 huku hali ya usalama ikiimarishwa kabla ya kufunguliwa rasmi hapo kesho na Rais William Ruto, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mike Kagongo ambaye amekuwa akifuatilia masuala haya katika kaunti hii ya Homa Bay. Ni kwamba wajumbe walioegesha vibanda vyao wameelezea matarajio yao zaidi ya hotuba ya rais katika hazma ya kuboresha masuala ya ugatuzi humu nchini.
Hii ndiyo taswira kamili ya uchanja wa shule ya upili ya Homa Bay ambako jumla ya wajumbe na washikadau 11,000 wamepiga kambi kuonyesha mafanikio na mapendekezo ya shughuli za ugatuzi nchini. Washikadau hawa wanaimani kuwa miaka 13 baada ya kuanzishwa ugatuzi, taifa limepiga hatua mahususi kuleta huduma mbalimbali karibu na mwananchi wa kawaida, wakiwa na matarajio kuwa serikali ya kitaifa itaendelea kuboresha utangamano wake na zile za kaunti.
We are very happy to be in today's devolution, very excited, and the theme is very good because it says is for the people, and it focuses on saying devolution is a catalyst for equity.
Tuyazungumuze, tusiyafiche chini, tuondoke na tuyaseme ili watu wetu waweze kusaidika.
Katibu katika Wizara ya Usalama Raymond Omolo amesema usalama utaimarishwa nje na ndani ya eneo la hafla kuboresha usalama wa washikadau na wageni waalikwa.
So for guests who are probably will be operating from Kisii County or Migori County or Kisumu County, we are giving them the assurances that the coverage is not just limited to Homa Bay County. And when you talk about Homa Bay County, we are not just talking about Homa Bay Town. Yes.
In Farm Africa and of course in our program Youth in a Sustainable Aquaculture, we do a lot of partnerships with the county governments, especially the Directorate of Fisheries and the Directorate of Agriculture.
Mwenyekiti wa kamati ya afya ya Baraza la Magavana Muthomi Njuki ametaka kuchunguzwa upya jinsi rasilimali zinazokusudiwa kwa afya zinavyogawanywa kati ya ngazi mbili za serikali, akisisitiza kuwa asilimia kubwa ya bajeti iliyoidhinishwa bungeni inafaa kwenda kwa vitengo vilivyogatuliwa.
When the legislative arm of government realizes that they are not in competition with the counties, then we will have better opportunities for counties.
Rais William Ruto anatarajiwa kufungua rasmi hafla hii hapo kesho asubuhi. Mike Kagwango, TV47, kutoka kaunti ya Homa Bay.
Namna mpenzi mtazamaji, tunachukua mapumziko ya dakika 2 au 3, ishara kwamba tumekamilisha awamu hii ya Upeo wa TV47. Lakini tukirejea katika dakika 3 zijazo, nitakuwa nikiingia katika mjadala wangu moja kwa moja kuhusiana na masuala ya ugatuzi mwaka huu wa 2025, na tayari mgeni wangu ambaye ni kiongozi wa wachache katika bunge la Seneti Stewart Madzayo yupo ange kuzungumza nasi siku hii ya leo, na pia tutakuwa tukitarajia gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka kuangazia haya na mengine. Hivyo basi usicheze mbali.